Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunatenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapo na mwanadada Irene Uwoya, mrembo huyu kweli kweli. Irene Uwoya bana anaendelea kujimwambafai, anakuambia kwamba jamani, pesa inategwa. Pesa inategwa katika maisha, pesa inategwa. Na anakuambia kwamba mwisho wa kutafuta pesa, huo ni miaka 25. Baada ya hapo inabidi pesa uitege, unatengeneza njia, yani pesa inakufuata yenyewe, sio wewe unaanza kusumbua kutafuta hela. Kwa hiyo manake yeye anakwambia sasa hivi hatafuti pesa ila anatega pesa. Yaani pesa inamtafuta yeye mwenyewe. Inapambana kumtafuta Irene Uwoya yuko wapi, twende kwa Irene Uwoya hivyo. Lakini sio kwanza kuwaza leo nitafute shilingi 10,000 sini, hapana. Hizo level anakuambia yeye ameshatoka, abakiza tu kutega pesa, inaingia pesa. Anatega pesa, inaingia pesa. Ndio anachokifanya mwanadada Irene Uwoya. Sasa hivi yeye hatafuti pesa tena. Jambo la hatari kweli kweli, jambo zuri kwa upande wake. Na anawaambia jamani, msisumbuke kutafuta pesa, endeleeni kutega pesa. Sasa sisi wengine miaka imeshapitiliza 25, tunafanyaje sasa jamani? Tunatumia mbinu gani sasa kutega hizo pesa? Kwa sababu tumeshatafuta, tumeshakoswa na sasa hivi tunashindwa kuzitega hizo pesa. Tunafanyeje? Sasa Irene Uwoya ameweza kuposti video hapa kwenye page yake ya Instagram, anakuambia kwamba anataka kwenda lunch, anaenda kupata msosi, na anakuambia kwamba jamani, pesa, tafuteni pesa, lakini mjitahidi sana kuzitega pesa, maana muda wa kutafuta ukishaisha inabaki muda wa kutega pesa. Tumsikize Irene Uwoya hapo, hapo tuone pia aliandika nini kwenye page yake ya Instagram baada ya kuwa amepost hiyo video akiwashauri watu jamani, pesa inakuja yenyewe.
Oh yeah, Jumatatu ya mapumziko leo kama kawaida. Tuko Arusha. Arusha bwana, hali ya hewa nzuri sana. Na muda huu ndo tumeamka wengine baada ya jana kunywa Serengeti Lite tamu kabisa. Tumeenjoy vya kutosha jana ilikuwa. Sasa hivi ndo muda wa lunch. Sasa hivi ndo tunaamka ndo tunakula lunch. Kwa hiyo jamani, karibuni, msikasirike. Hela haitafutwi, hela inategwa. Hela inatakiwa ikupate. Mwisho wa kutafuta hela ni miaka 25. Baada ya hapo inatakiwa ikupate. Lunch time baby. We, hakikisha unakula na view nzuri. Huwezi fanya kazi bila kula. Usinune, kula.
Kama kuangalia akasema kwamba sasa jichanganye, usubiri miujiza, uache kufanya kazi, ujikwamue mwenyewe. Hapa ninadaiwa na serikali yangu, alafu ninawaambia maneno hayo, mkiasikiliza tu mmekwenda na maji. Kwamba yeye sasa hivi bana serikali yake inamdai milioni 40, serikali ya Tanzania, kwa sababu wasanii walienda kukopeshwa, naye pia akawa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kukopa pesa hiyo. Kwa hiyo anasema kwamba jamani, mimi nimewashauri hivyo kwamba pesa haitafutwi, inategwa. Sasa mkae nyumbani msubiri pesa ije, alafu muache kufanya kazi. Ye mwenyewe hapa anadaiwa na serikali. Anadaiwa na serikali milioni kama 40. Kwa hiyo sasa anawashauri fanyeni tu kazi, lakini of course kuna watu wa hivyo ambao pesa tayari wameshazitega. Wao kazi yao ni kula tu maisha sasa hivi, ni kuenjoy kula bata kama kawaida. Hivyo yani. Kwa hiyo watu wa hivyo bana wapo ambao wanakula maisha, yani wenyewe pesa sishaacha kutafuta kwa nguvu, wanatega tu pesa, jioni nakuja wanaletewa bosi bana, kuna milioni 200 imeingia bana. Hivyo yani wapo wengi sana ambao wanaishi maisha hayo kwa sasa, wanaenjoy wenyewe maisha kiukweli. Hawana msongo wa mawazo kutafuta tena pesa, kusumbuka, si kufanya nini. Wapo wengi sana kiukweli. Mimi nakubali usemi wako mimi sioni kama ni mbaya, ila mimi naona ni mzuri sana kwamba pesa haitafutwi, pesa inategwa. Unaweza kutafuta sana miaka laki, lakini hujui kufanikiwa, hujui kupata chochote hata mia mbovu, lakini ukiamua kuiwekea system ambayo ni nzuri ukaitega, basi utafanikiwa kweli kweli. Huyo anasema kwamba ndugu yangu, sasa umeshafanya tajiri awe na maneno. Anasema kwamba kwa hiyo kwenye ile milioni 40 imebaki ngapi? Anasema kwamba ilishaga siku ile ile, milioni 40 nao ni pesa. Irene Uwoya anaambia kwamba ile pesa jamani iliisha siku ile ile. Wanasema kwamba mimi nimelala na msubiri Mwamposa aje Dodoma, nipeleke simu ikaombewe nipokee miamala yoyote ambayo itakayopokea yoyote, mimi nitafurahi tu. Wanasema kwamba wewe ni mpumbavu, huwa unanifurahisha sana sometimes, ila kama kweli hivi unachongea kina ukweli ndani yake. Pesa siku hizi bana itafutwi, inategwa. Kwa hiyo na mimi najitahidi nitege pesa jamani, na niwe kama wewe. Najitahidi na mimi nitege pesa niwe kama wewe.
Huyu anasema kwamba yani wa mastaa bana wanaweza kukulaza nje. Hapo anatuambia yeye pesa inategwa afu yeye aenda kufanya kazi. Si ndio ujinga huu ambao sisi tunaaminishwa na mastaa wetu? Kwamba anakuambia pesa inategwa alafu baadaye anaenda kazini anapiga kazi mpaka jioni. Alafu ameshakwambia huku pesa inategwa, pesa itafutwi. Alafu wewe ukajikubali ukaenda kutega pesa, haitegeki. Tega huku na kule haitegeki. Kwa hiyo mwisho wa siku unalala njaa tu bure. Yeye kumbe ameenda kufanya kazi. Wanasema kwamba ila ni kweli bana jamani, pesa haitafuti kwa nguvu siku hizi, inategwa. Msemo wako dada, mimi nakukubali sana IRENE UWOYA, star wangu unayemkubali Tanzania nzima. Wanasema mimi nimelala na msubiri Mwamposa. Unasema kwamba mimi nikikuona tu nakumbuka kile kipilipili. Wanasema nikionaga mwanamke ana makucha hivyo mikono yote huwa najiuliza mengi sana. Wanasema wewe ni mpumbafu, huwa unanifurahishaga sometimes, ila kama kweli hivi. Wanasema haha aisee, ukiona unadaiwa jua una akili timamu, maana hakuna taasisi yoyote inaweza kumkopesha chizi. Alafu akacheka. Wanasema haya sasa maneno ya mwisho wa kufanya Haya sasa maneno hayo mwisho wa kufanya kazi kutafuta hela ni miaka 25. Miaka mingine yote unatega hela. Wewe una mingapi? Mimi bado miwili, niache kutafuta hela jamani. Acha nipambane na mimi nije kuwa mtega pesa na sio mtafuta pesa. Za kwa kweli sijui sisi tulichelewa wapi, miaka 55 bado tunasumbuka tu kutafuta pesa. Naomba milioni 5 kipenzi cha mie tajiri. Hivi huwa unajisafisha kweli? Na hayo makucha, wewe una kazi gani mjini zaidi ya kuuza? Okay, wasema unatupa pressure tu bure jamani, wakati nyie mmetafuta hadi miaka 30. Tuendelee na sisi kutafuta jamani, tusikate tamaa, tusisikilize maneno ya hawa watu, hawa nguchilo. Wasema namba yako ni ile ile au umeshabadilisha? Wasema kipilipili na ubwaksi. Wanasema kwamba na miaka 28 bado tu natafuta jamani. Du, sasa nafanyaje jamani kipenzi? Nipe mbinu na mimi nitafute pesa. Sasa huu mdomo katoa wapi? Alikuwaga mpole ila bora achangamke, waja walimzidi, wacha naye aanze kuchamba taratibu. Aise, yani hapo umeniongelea mimi kabisa. Nilikuwa nasubiri miujiza ya kupata pesa. Wasa kwamba na tujichanganye kweli kusema unatupaga makavu, lakini nakupenda sana dada yangu kipenzi, uko vizuri sana, pambana nawe pia. Wasema kwamba da kweli hela inategwa, jidanganyeni jamani muone. Wasema kwa hiyo huu ni mwaka wangu wa mwisho wa kutafuta hela. Mamae, sasa itakuwaje jamani? Mbona mitego yenyewe sina ya kutegea hizo pesa. Nipeni siri ya kufanya ubaki na chuchu imesimama kama ya huyu dada. Yaani yeye toka amejifungua lakini chuchu zake ziko hivyo hivyo. Kwa hiyo anasema kwa hiyo na sisi unatufundisha tuwe walevi sio? Ila Irene wewe unasema kwamba Irene na wewe unaendaga chooni kweli? Ila ni mzuri wewe mwanamke, una uzuri mpaka sio poa. Wanamkubali kweli kweli kwamba ni mzuri mpaka sio poa. Huyu anasema kwamba anataka namba za mganga kutoka Sumbawanga ni cheki, okay. Watakucheki tu, wapo watu wengi sana bwana, shida hizo za namba za waganga wapo wengi sana. Kwa hiyo ikifika wakati naamini watakucheki tu bila shida yoyote, usiwe na wasiwasi kabisa, watakucheki tu. Wapo wengi sana ambao wanatamani kupata namba za wataalamu waganga wa kienyeji. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe sijui na maoni gani, wewe kwa mtaka kucheza nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza tumia channel hii ya Together Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa na update zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye na Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, kazi yangu kubwa kusogeza update zote ambazo tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye kwa info zaidi. Ciao. See you once you see me.